Kujiunga na mgomo ulioingia siku ya 7 hii leo. Chama cha madaktari nchini KMPDU kikisema kuwa mgomo huu utaendelea hadi serikali itakapotimiza matakwa yao. Na kama anavyotuarifu Ben Kirui, huduma katika hospitali nyingi za umma zimeendelea kutatizika.
Siku ya Jumatano na wahudumu wa afya na wanachama wa muungano wa KMPDU na ambao walikuwa wangali wanatoa huduma za matibabu walisitisha huduma hizo na kujiunga na mgomo wa madaktari ulioingia siku ya 7 leo. Muungano wa KMPDU ukisema kuwa serikali imewasukuma hadi ukutani na kuwalazimu kuendelea kusambaratisha zaidi utoaji wa huduma hospitalini.
Our intention was to let the country have bare minimum services in KUTRH, in KNH, and in MTRH. But we realized that despite our goodwill, the government was digging deep and deep. We saw yesterday when the Ministry of Health reduced the salary of interns by 91%. And this morning they were filing the same in court. Yet we know this was done on the back door. This was done in contravening the CBA of 2017-2021.
Kutokana na hatua ya leo ya kusitisha huduma za matibabu, huduma hizo katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta na ile ya rufaa na utafiti ya chuo kikuu cha Kenyatta zimeathirika.
In the morning, we managed to close the services and the emergency services that were being done at Kenyatta National Hospital. And we are here with all the doctors at KUTTRH to also close the services. We are here and we made a resolution that even the bare minimum services, the emergencies that were being offered at KUTTRH are now closed.
KMPDU ikilaumu serikali kwa kuweka nta sikioni, iliamuru wanachama wake kuweka chini zana zao za kazi hadi ahadi za makubaliano ya mwaka wa 2017 zitakapotimizwa.
This strike in KUTTRH, the strike in KNH, the strike in MTRH, and the nationwide doctor strikes will all be called off when we have collective bargaining agreements that protect the value of workers and the dignity of the doctors in their places of service.
Wakati huo huo, KMPDU imetoa ilani ya maandamano Ijumaa hii kushinikiza serikali kutimiza madai yake.
Friday, they will have a full day demonstration on the streets to illustrate the bewilderment of frustration that we have experienced at our places of work for the last 7 years, and to tell the government the seriousness that they need to take this matter.
Haya yanajiri huku wahudumu wa afya walioajiriwa kwa kandarasi mwaka wa 2020 kwenye mpango wa huduma kwa wote UHC wakijiunga na mgomo kushinikiza serikali kuwaajiri kwa kandarasi za kudumu.
Tuko na wajibu pia kuja kuwasalimia kila wiki, si ndio? Kuja kuwakumbusha kwamba tuko na haki ya kuajiri, kwa sababu hata kama mjaajiriwa mnalipwa zile hela duni 50,000, si ndio? 40,000, 50,000. Na mnakatwa bado house levy, mnakatwa bado NSSF, mnakatwa ile health, mnakatwa kila kitu, si ndio?
I think working for 4 years under contract, it is unconstitutional. I don't know how this government works, because if we have a constitution that guides this nation, why are we not respecting this constitution?
Wahudumu hao wa afya waliajiriwa na serikali za kaunti wakati wa tandavu ya korona. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.